الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Kisomo changu anwani yake nimekiita Aina al-Khadijat. Ndicho kisomo changu, ni kama nauliza ulizo, na kwa kweli dada zangu, mama zangu, mabinti zangu, kila ninapouliza ulizo kama vile hili huwa ninakuwa na uchungu, nahisi uchungu mwingi ndani ya nafsi nikiyatazama maisha ya wengi miongoni mwa kina mama zidi ya waume zao. Kisomo chetu tunauliza, wako wapi kina Bibi Khadija? Wako wapi? Hili jina Bibi Khadija lazima inabidi tulikamilishe ili mtu aweze kuwa na sura. Khadijatu bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Bibi Khadija mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunauliza kina mama wako wapi kina Bibi Khadija? Dada zangu, ibada kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakumwachia kiumbe yoyote ile atekelezewe hilo. Ibada inamhusu ye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ya kumsujudia, ibada ya kusujudu. Allah tabaraka wa ta'ala ameipa daraja ya hali ya juu, na mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kazungumza na kina mama kwa ngazi za juu kabisa, ili kuwapa sura ya kwamba wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekukirimu ukawa na mme, jitulize dada yangu wallahi, na umshukuru Allah kwa hiyo neema, na ujaribu kumlea mme wako. Rasulu akasemaje? Nachukua maneno madogo tu. Kasema sallallahu alayhi wasallam, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Kama ningepewa ruhusa mimi, Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anazungumza, ingekuwa ruhusa ipo ya kumwamrisha kiumbe amsujudie kiumbe mwenzake, basi la amartu almar'a, Rasulu anasema ningelimwamrisha mke amsujudie mme wake. Kama ruhusa ingekuwa hilo, Rasulu angelifanya, lakini hiyo ruhusa hakuna. Dada zangu, kumtii mme wako, kumhudumia mme wako, Tunasema sisi wa Faransa, ce n'est pas une soumission, sio udhalili dada zangu, ce n'est pas une soumission. Sio kwamba umedhalilika, kwamba umejiweka chini, kwamba ndo umevua heshima zako. Hapana, ni ibada dada zangu, wallahi. Shekhe, nyumbani huko nimesimamishwa barabarani na dada wa Kiislamu mutanakiba kabisa, dada anajitahidi kabisa, akanisimamisha barabarani kabisa, akanambia shekhe,
Songeza kiti mbele kidogo.
barakallahu fikum, akanambia shekhe, ninalo ulizo. Akasema mimi nimesikia katika mawaidha inasemekana ya kwamba mtu akitaka kufa na njaa, njaa imempiga kisawasawa mpaka anafikia kwenye ngazi naona kama hakupata chakula atakufa. Eti nimesikia kwamba akipata nyama ya nguruwe ili kuokoa uhai anaruhusiwa kula. Mashekhe, mnasemaje? Inakubalika hiyo? Na ili asifi mtu hana kingine chakula, atalazimika kula nini? Nguruwe. Dada akanipiga ulizo, akanambia shekhe, mimi mme wangu amefishwa leo miaka 10. Miaka 10 dada zangu, wallahi. Naishi peke yangu, na alinichukua shekhe, mi bado binti mdogo, akaniingiza katika maisha ya ujumba. Baada ya kufa nimebaki hivi. Akanaambia kwenye nimefikia ni kwa kuwa wanaume wananiokopa kutokana na vazi langu. Dhalika adena an yu'rafna fala yu'dhain, ndivyo anavyotangaza Allah. Yani mtu anapojistiri, hiyo ni sababu yeye atambulike kwamba ni mwanamama mwenye kujiheshimu, hawezi kufanyiwa maudhi. Ananiambia sasa, kutokana kwa kuwa wanaume wananiokopa tu kwa hivyo, lakini sheikh angitokea mwanaume akaja, mtanisamee, nyumbani sisi tunatumia Kifaransa sana. Sasa wakati mwingine kwenye Kiswahili chetu watu tunaingiza kama gisi na nyinyi huku mnaingiza Kiingereza. Akanambia akitokea mwanaume akanidrage, kunidrage yani nini? Kunichezesha kidogo kidogo kwamba mimi naweza nikaanguka, lakini Allah ananistiri kwa kuwa wanaume wananiokopa. Sasa nauliza, na mimi kwenyewe nimefikia, naona ni kama ule mtu mwenyewe anataka kufa na njaa, anaruhusiwa kula nyama ya nguruwe, na mimi nikitafuta mwanaume ingalao moja tu mara moja, na mimi hiyo ruhusa ipo. Aki mnasikia dada zangu kwenye mtu amefikia. Kisha wewe uko na mme, unamshikaje mme wako? Unaishije na mme wako? Kwa kweli inatia uchungu. Ndiye maana Nabii sallallahu alaihi wasallam akaonyesha ya kwamba kama angelipewa ruhusa ya kiumbe kumsujudia mwingine, basi angemwamrisha mwanamama msujudie mme wake. Katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema mjumbe wa Allah sala na salama ziwe juu lake, raaitu nara, maneno ya Nabii, hadithun sahih, yapokea Imam Bukhari na Muslim. Hii hadithi naitaga na kisomo huko nyumbani nakitoa, naitaga nimekipaga unwani ya mauaji baridi. Hii hadithi ni miongoni mwa haya. Yaani watu wanamalizana tu bila kuchomana visu, bila kupigana risasi, lakini maisha tu. Unamwona mwanaume anaanguka chini anaondoka. Kina mama mtaulizwa, mtaulizwa. Rasul anasema raaitu nara, nimeuona moto, uritu nara, nimeonyeshwa moto. Fa idha aktharu ahliha nisa, nikaona wengi ambao ndani yake ni kina mama. Kisha Mtume akalisema neno limoja akaishia hapo, akasema yakfurna, wanakufuru sana kina mama, Wanakufuru sana kina mama. Maswahaba wakashtuka, ili neno la kufru, neno lizito. Qila, wakamwelekea Mtume, ayakfurna billahi, yani wanatuambia ewe mjumbe wa Allah, hao kina mama wanamkufuru Allah. Sikiliza jibu la Mtume, maneno mawili yanamfanya mtu adondoe machozi, dada zangu. Rasulu akasema yakfurna al-ashir wa yakfurna al-ihsan. Subhanallah, kwamba kina mama ni wengi wa kukufuru maisha ya ujumba, na ni wengi wanakufuru na kupinga ihsan, wema ambao wanafanyiwa na waume zao. Akafasiri mwenyewe Mtume haya maneno sallallahu alayhi wasallam, lau ahsanta ila ihdahunna. Kasema Nabii, fata vizuri haya maneno, ujitazame nyumbani kwako ukoje we na mume wako, dada yangu. Rasulu akasema hata unaweza ukamfanyia wema mmoja miongoni mwao, yani kina mama, adahari, umri mzima, thumma ra'at minka shay'an, kisha siku moja akaona ka kitu, ra'at minka shay'an, yani chochote tu kile tu. Na si wanaume ni binadamu, kuna wakati limetokea kosa. Sasa Mtume anasema akiliona hilo kosa moja, qala, sikiliza majibu, ma raaitu minka khairan qattu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi anamtamkia mme wake live. Unaona we, maisha yote nimeishi mimi, naishi na we juu ya watoto tu, nimebaki hapa tu juu ya watoto wangu wasihangaiki, sijaona kizuri hata kimoja kutoka kwako. Kweli dada zangu, maisha mmeishi, hujakiona kweli kizuri, hujaona kizuri kwa mme wako kweli. Ile kukutafuta akakuchagua baina ya mamilioni ya mabinti wa Mombasa, akakuchagua wewe. Jamani, hiyo si ihsani hiyo? Jamani, huyo si wema huyo? Jamani, hayo si mapenzi? Kisha leo unampa majibu eti hujaona kizuri hata kimoja. Kwa mnajua hilo neno dada zangu linatumaliza, linatumaliza. Kuna wakati mwingine mmeshaishi naye na mwenzako miaka 10, miaka 15, miaka 5, kisha unalitoa hilo neno kwamba mwa hiyo miaka yote hujaona kizuri. Sasa mtu anakaa anajifikiri, nitafanya kingine kitu gani ili mwenzangu aone kwamba nimemfanyia wema. Dada zangu, dada zangu, dada zangu, hayo ni mauaji baridi. Unasikia hayo maneno? Rejea sasa kwenye kisomo chetu Aina al-Khadijat. Wako wapi kina Bibi Khadija? Innaha Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Bibi Khadija innaha, wanatupa historia yake kwa ufupi tu. Kanat tahmilu ta'ama zawjiha wa huwa fil ghari. Huyu mama alikuwa akimpelekea mme wake chakula wakati mtume yuko pangoni. Utanielewa vizuri katika hili tokeo. Fatahmilu ta'amahu wa sharabahu wa hajatahu, anampelekea mtume chakula, anampelekea mtume kinywaji, anampelekea mahitaji yake. Min baitiha hatta alghar, kutoka nyumbani kwake mpaka kule pangoni. Taqta'u masafatin tazidu ala 5 kilo, zaidi ya kilomita 5. Mwanamama Bibi Khadija anapasua masafa hayo. Watas'adu aljabala, anapanda milima. Yote hayo anayafanya bila kinyongo, bila chuki, bila roho mbaya. Leo mme wako maisha ya yumbe kidogo, kafukuzwa kazini, hali ya nyumbani imeyumba, halafu wewe ndio uwe sasa una chochote wewe unamiliki, mwewe mnasemaje? Kisha yeye ameikaa tu sehemu huko, eti wewe ndio utayarishe chakula na kinywaji na mahitaji yako mpelekee.
Nyumbani huko, sisemi mweye, nazungumza lugha ya nyumbani. Wana lugha yetu, tuna lugha yetu na sisi kule tunaongea Kiswahili kabisa. Mimi nimezaliwa katika mtaa unaitwa Buyenzi, Bujumbura. Yaani ni Uswahilini kabisa, hata lugha yetu ya taifa ya Kirundi hatujui. Hatujui kabisa. Mimi kusema nijue Kirundi nimeagizwa na mashehe kwenda kutoa visomo milimani miaka ndo nikaja nimeelewa lugha yetu. Lakini kwa hamna kabisa, ila Kiswahili chetu sio chenu huko. Kiko yani. Sasa mme awe katika hiyo hali ya hivyo, mambo mazito, kisha wewe ndo unamhudumia, umpelekee chakula na nini, yeye amechikala. Ah, babu yeye tuondolee huko. Wanaume ameikaa kama zezeta zezeta tu, hatafuti kazi. Yaani utaambiwa hayo maneno. Tukiarejesha kwenye kisomo changu kingine, mauaji baridi. Yaani mwanaume ana uchungu wa kukosa kazi, anajitupa huku na kule, anahangaika, kisha anafika nyumbani anafikia maneno mazito. Mtu anamtizama, yani kuna kina mama anamwanzia kwenye kichwa anamteremsha mpaka chini, kisha ameikaa upande anamtizamia kwa jicho limoja kuanzia chini mpaka juu, unapigwa msonyo. Mwanaume gani huyu? Eti mimi ndo nikuletee chakula, mimi ndo nikufanyeni? Bibi Khadija, Bibi Khadija, mme wake yuko pangoni, hajali kilomita 5 na mizigo anampelekea mme wake Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Nimesoma katika mitandao, kijana mmoja alikuwa anafanya kazi, yuko na mke wake, anaamka nyumbani amevaa vizuri, anaondoka anakwenda. Sasa kila siku anarudi amechelewa, anamkuta mke mlangoni amemsimamia kwa vidole vitatu, vidole vitatu. Utanaambia unakawia uko wapi? Chakula chenye unaleta hakienei, sijui nini, maneno mazito. Mme anaingia kimya, anamkabidhi, wanakula, lakini tena mme hana ile apeti, ile hamu ya chakula hana tena. Maneno ambayo amepokelewa nayo mbele ya mlango. Kila siku hivyo, kila siku. Mke siku moja ikamjia fikra, kwani mbona nakawiaga sana mme wangu? Acha nimfuatilie nione anapitaga wapi na nijue mme wangu anafanya kazi gani. Maana mme alikuwa amekataa kumwambia mke. Wakati mwingine tunachunga siri, au sio shekhe wangu? Tunachunga shekhe, maana unajua ni kazi yangu ikijulikana hapa, tunasema sisi wa Faransa atapigwa carton jaune, kadi nyekundu itaanguka hapa, kadi nyekundu itaanguka hapa. Sasa ilikuwaje? Yule mama akafuatilia mpaka akafika, kumbe akamkuta mme wake kazi yake yeye ni kukusanya takataka za mji mzima, anaenda kumwaga huko, anakusanya. Sasa ili apate pesa za kueneza ration, chakula nyumbani, inambidi apite mji mzima, aende na miji mingine huko. Mke wake akamwona mmegisi amechakarika, anasukuma mabrueti sijui nini, brueti sijui mnahitaji huko na ile inasukuma napeleka uchafu hivi. Mmeifahamu, ndio hiyo hiyo tu. Sisi tunatumia Kifaransa ni brouette. Haya. Inaitwa wheelbarrow. Kiingereza? Aha. Mmeshaona mwe Kiingereza, sisi tuko kwenye Kifaransa huko. Mama akashtuka. Yaani mme hakuwa na fikra kama mke amemfuatilia. Anakata kona mjini, mke akamtazama. Wallahi jasho, jasho mwili mzima. Mwanaume amechakarika, amechafuka vibaya sana, lakini anapambana kwa ajili yenu waja wa Allah, kwa ajili yenu. Mke wangu acha mimi niteseke apate nguo nzuri, acha mimi nisumbuke apate chakula kizuri, acha mimi nisumbuke ada ya shule, mambo mengi ndugu zangu, anakubali kupondekana. Wallahi yule dada alivyomuona mume wake, machozi yalimtoka, machozi yalimtoka. Sasa wallahi ndo kazi ya mume wangu hii kweli? La. Basi akarudi kiaina aina mume wake kumuona. Hiyo siku mapokezi yakawa kidogo yamebadilika.
Akamwambia, mume wangu, naomba radhi kuona kila siku nilikuwa nakusumbua, kumbe unachokaga sana. Mume akamuuliza, umejuaje? Akasema, naona tu, naona tu. Sasa huyo ndo kapata nusra. Ingekuwa mwingine angeliikuta kadi nyekundu mlangoni. Kumbe ndo kazi yako ile. Hey! Ndo kazi yako ile, wenzako wote wana makazi ya heshima, we unahangaika. Tangia leo kadi nyekundu. Acha hivyo dada zangu, maisha yanabadilika. Wa tilkal ayamu nudawiluha baina nnas, ndivyo anavyosema Allah. Siku za duniani tunazibadilisha baina ya watu. Anaweza akaanza hivyo lakini akamalizia vizuri. Ni wangapi walianza katika maisha ya ufakiri? Allah tabaraka wa taala kwa ile subira kina mama walifanya, matokeo yakawa mazuri. Na usishangae ni wangapi walianza vizuri, matokeo baadaye yakawa mengine. Bibi Khadija, aina al-Khadijat? Tazama namna alikuwa akimpokea mume wake mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Naam, lamma jaaha rasulu sallallahu alayhi wasallam min ghari Hira khaifan. Chukua ili tokeo. Nabii kwa mara ya kwanza kamuona malaika Jibril anambana, iqra ana lastu biqari iqra, kashtuka mshtuko wa hali ya juu. Sasa anarejea nyumbani kwa uoga, hata dakhala ala Khadija, kaingia nyumbani kwa mke wake Bibi Khadija. Faqala zamiluni zamiluni, jamani nifunikeni, jamani nifunikeni. Bibi Khadija, hakuna maulizo mengi akina mama wenye kumjua Allah, wenye kujua daraja ya mme. Ewe naye unakuja chanaume kizima na bimaogaoga hivyo, tulia kwanza bana, naambia vizuri. Yaani wewe ndo unapandisha tena nini pressure. Bibi Khadija kuwa hivyo, kachukua kamfunika mme wake, hata dhahaba anhu ra'u, mpaka uoga ukamuondokea Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Khadija mali, mtume anachanganyikiwa, anamwambia Khadija, mimi sijui nimetokewa na kitu gani, kitu gani kimenisibu mimi. Wa akhbaraha al-khabar, mtume akamueleza Bibi Khadija tokeo lenyewe. Qala, sikiliza maneno tunasemaga sisi huko nyumbani, la mambo mengi itabidi niache, maana nikiwa nayatafuta huku kidogo siyapati. Kuna katika gari hizi gari kuna kile kitu kiko mfano wa kajungio, tunaita sisi mkifaransa ni radiateur. Huwa maji yakikauka kina huwa na joto kubwa sana. Sasa wakimwagia pale maji unasikia kina yani hali inaenda inateremka. Bibi Khadija alikuwa kazi yake ni kumwaga maji juu ya hicho chombo radiateur. Yani ile pressure yenye mtume kaja nayo anaiteremsha taratibu, kwa sura nzuri, kwa maneno mazuri, jambo ambalo limekosekana kwa kina mama wengi, limekosekana. Yani unakuja, samahani, anasimama kwanza na kutizama. Ehe. Ehe. Na wewe ndio nini sasa? Sasa wewe utulii tu. Mwanaume mzima unakuwa naoga, hujajua ni kitu gani, hujui ametoka mazingira gani, wewe unaanza kupandisha jazba. Bibi Khadija kuwa hivyo. Nabii anamwambia qad khashitu ala nafsi, mke wangu mimi ninaokopea nafsi yangu, nimetokewa na jambo zito. Faqalatil aqilatu la, Bibi Khadija mwanamke mwenye busara, kalla. Sikiliza hilo neno, abshir, anampa bushra mume wake. Wallahi, aina al-Khadijat, wako wapi kina Bibi Khadija? Wako wapi kina Bibi Khadija? Unaishije na mume wako? Na kisomo changu nambari 3, mimi nyumbani, kisomo changu rasmi nimepewa shekhe cha kuhusu maisha ya ujumba, ndo kisomo nimepewa sana huko. Kwa hivyo namba za visomo pako hicho mauaji baridi na hichi aina al-Khadijat. Pana kisomo kinaitwa azawaju au aziwaju raha, kwamba ndoa ni raha.
Nikiingia mwa hicho kisomo sikupenda nikizungumze mwanzoni mwanzoni, maana kina mambo yake hicho. Kwa hivyo Bibi Khadija alikuwa anampa raha mme wake, alikuwa anampa starehe mme wake. Wallahi, anamwambia kalla, usina uoga, hapana, usichelei chochote mme wangu, abshir, chukua habari njema hiyo. Fa wallahi, Bibi Khadija anakula kiapo, naapa, la yukhzika Allahu abadan, Allah mme wangu hawezi kukuhuzunisha, hawezi kukutia hasara. Hakika wewe, akazimwaga sifa za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka latasilu rahim wa tasduqu alhadith, hakika wewe unaunga undugu, una maneno ya ukweli, unawasaidia watu wasiojiweza. Anasema ya maneno kama kwamba anamwaga maji baridi kwenye kifua cha nabii wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali haitoshi, kamshika mkono mme wake, kampeleka kwa mzee anaitwa Waraqatu ibn Naufal, akamuuliza. Yule mzee alivyosikia tokeo akamwambia, wewe umeteremkiwa na namus, ni malaika Jibril. Maskini kijana, utafukuzwa katika mji wako. Ningelikuwa ningali kijana ningekufanyia nusra. Ona hizi jitihada ambazo Bibi Khadija anafanya, kwanza za kumtuliza mme wake, kisha anampeleka nafasi aambiwe maneno yazidi kumpa na kumtuliza. Innaha Khadija fi tilka alhal wa kanat taruddu ilaihi sakina, katika huyo wakati anarejesha amani ndani ya kifua cha mme wako. Mme ametoka kazini, hujui katukanwa na kuna mabosi wengi hawana adabu. Anamuita mwanamume, wewe njoo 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 njoo. Wewe si nikwambia hivi na hivi. Hujui kama utafukuzwa kazi wewe? Hujui kama ale kafanya hivi, kafanya haya. Amesumbuka huko, kisha anafika nyumbani, anafikia mwingine moto. Haoni kama utaulizwa wewe dadangu kweli? Haoni kama utaulizwa na Allah? Mauaji baridi. Mme maskini ananywea, mwili unakwisha, anakula mimi sijui ni kitu gani, au labda amerogwa. Wewe ndo mrozi namba moja, wewe ndo umemroga, wewe umemnyima raha ndani ya nyumba. Walikuwa wengine wanaandika kwenye mlango mbele ya kuingia nyumbani kwake, wadakhala jannatahu, yani kuingia nyumbani kwake ameingia peponi. Chumba chako, nyumbani yako, nyumba yako unaionaje? Ni kweli wadakhala jannatahu au wadakhala sijna? Kaingia peponi au kaingia gerezani huyo? Haya, balil insanu ala nafsihi basira. Mimi hapo sipagusi hapo. Bibi Khadija anamrudishia usalama Mtume, watusbihu alaihi wudda alhabiba, anamwagia penzi la hali ya juu mume wake Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Watadumuhu ila sadriha, anamweka mume wake kifuani mwake. Ili jambo hili kuna wenye walikumbuka wakati wa harusi ndo alianguka kifua mwa mume wake, kamkaribisha Bibi Khadija, anamweka ndo anamtuliza Nabii, iko kifuani. Aina al-Khadijat, wako wapi kina Bibi Khadija? Wako wapi? Dada zangu, tubadilike jamani, tubadilike. Wallahi, ukiwa Allah amekukirimu mme mkakosa raha ndani ya nyumba, sijui ingine raha utaipatia wapi. Sisi Waislamu haturuhusiwi kuvuta bangi, wanaita wengine tini maswing, na huku ni hivyo eh? Maana ile neno lenu la Kiingereza ile. Haturuhusiwi kwenda baa wala haturuhusiwi kwenda, tumekatazwa. Kwa hivyo starehe ya mme ni kwa mke na starehe ya mke ni kwa mme wake. Sasa akiikosa hiyo, wewe unataka ipatie pengine wapi? Subhanallah. Nimesoma kwenye mitandao, kijana mmoja amefungwa miaka, halafu alifanya makosa makubwa sana, rais akatoa msamaha. Kwa hivyo wakaja watu wakaandika majina ya wale watakaopata msamaha wa rais. Walivyofika kwa huyo kijana wakasema, wewe makosa yako ni makubwa, wewe hautatoka. Wakaliruka jina lake. Kijana akasononeka, lakini hana la kufanya. Alishtuka siku anakuja kuita watu sawa watoke, akasikia jina lake likwemo.
Hala? Akauliza mwenzake, kwani? Akamwambia si weye, jina lako hilo. Akasema mbona mimi ile siku nilikataliwa? Akamwambia wewe nenda kaa kimya. Na yeye akaingia katikati ya wengine kimya. Akaona wanamuita kweli, wanampa form, jaza hapa na nini, akajaza jaza pale. La, akaenda fasi akaomba simu, akampigia mke wake, mke wangu, leo mida ya saa 4 nitakuja nyumbani, nimeachiwa, tunipata msamaha wa rais na mimi jina langu limo. Ikawa ni furaha kabisa. Lakini zile processes za kuwaachia mpaka 11 jioni hawajatoka. Saa 11, 12 ndo wanawaruhusu sasa, wanaitwa majina na kijana akaitwa. Fateni vizuri dada zangu, wallahi, aina al-Khadijat, wako wapi kina bibi Khadija? Miaka 4 iko gerezani, katoa ahadi ya saa 4 ndo atafika, saa amefika saa 12. Alimkuta mke amesimama mlangoni kama polisi. Ehe, wewe umenipigia simu na naambia utafika hapa saa 4. Saa 12 ndo unafika hapa, utanaambia ulipita wapi? Yule kijana begi likamwanguka, akamtazama mke wake hamuelewi. Miaka niko gerezani, leo ndo natoka, hayo ndo mapokezi. Akachukua begi lake akaweka begani, akarudi gerezani. Akamfata mkubwa wa gereza akamwambia, mlijidanganya, mimi sina ruhusa ya kutoka. Walivyotizama wakuta ni kweli. Sasa yule mkubwa akamwambia, kwa nini umeambia? Nimeamua tu mimi, nirudisheni gerezani. Badala ya kwenda kuishi na yule mke, ati afadhali nirudi gerezani. Mahadha, kina mama, kina mama, kina mama, mauaji baridi hayo. Aina al-Khadijat? Lakini msikilize, rudia kwa Bibi Khadija. Bibi Khadija, innaha imra'atun tajira dhatu sharafin wa mal tastaajiru rijala fi maliha. Huyu alikuwa ni mwanamama mwenye heshima yake mjini na mwenye pesa nyingi sana, anaajiri wanaume wanamfanyia kazi. Wa madhalik, pamoja na hayo yote, tarakat manzilaha wa kharajat habisatan ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam baina jabalaini radiyatan muhtasibatan indama kutibat wathiqatu alhisar adh-dhalima. Waja wa Allah, pamoja na daraja na pesa na heshima aliyokuwa nayo mama huyu, ilifikia wakati Makuraish wakaweka mkataba wa dhulma, tunasema si ni embargo, wakawatoa Banu Hashim wote nje ya mji, wakafungiwa baina ya milima huko, hakuna wa kuingia wala hakuna wa kutoka, mtabaki huko huko, familia nzima, wenye kufa wafe, hakuna chakula kitatoka huko wala kuja huko wala maji wala, hakuna mawasiliano yoyote yale. Wallahi, huyo wakati Bibi Khadija amezoea maisha ya raha, alifungasha vyote akaviacha, raha na starehe zote aliziacha, awe pamoja na mme wake Muhammadu sallallahu alayhi wasallam. Aina al-Khadijat? Hapa ndio utawasikia kina mama wengi, sisemi mwe yakine, nazungumza wengine. Hapa ndio utawajua hapa. Nasikia wamemkatia kesi ya kufungwa miaka 7. Kwani mimi nitavumilia hiyo miaka yote? Yaani atakufata kule kule mahakamani, bora ajibarizi akufikirie tu karibu. Bwana, kabla ya kuingia gerezani niachie talaka yangu hapa. Naona ya maisha ya kina mama. Mwokopeni Allah. Mwokopeni Allah. Wako kina mama wana hamu, wana hamu katika visimamo vyake mwezi wa Ramadhani, anamlilia Allah. Allah, nina hamu na mimi ya kujipaka wanja nisimame mbele ya mume wangu. Allah, nina hamu na mimi nipake hina nipendeze mbele ya mume wangu. Hana. Wewe uko naye unamshikaje? Wallahi, Allah amekukirimu, unamvuruga, unamfanyia kero. Mi bado ningaliki mdogo, ukitaka uniache. Usisahau kwamba wewe unatafutwa, ama sisi tunatafuta, na mwenye kutafuta leo leo akitaka anapata, lakini mwenye kutafutwa anangoja mpaka siku atatafutwa. Usisahau hiyo neema. Wewe unaweza ukamshika vibaya majirani zako pale, wanammezea mate mme wako, wanasubiri siku utafanya kosa tu la kujikhulu, mimi tangia leo mahari yako hii naondoka mimi. Ukitoka tu ule ule usiku tu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu inatoka kwa madoido na marembo. Nilikuwa nimekuletea maji ya moto ya kuoga. Ndiyo tunasema sisi nyumbani, ukifungua mlango upepo utapita tu, umeshatoka, wengine watakuja hapo. Naam, waja wa Allah. Bibi Khadija aliridhika kuishi na mme wake maisha ya tabu, wanakula ngozi ngozi ngozi, na mtu amezoea kula chakula kizuri, mpaka ile hiswari ilipomalizika ndio ilikuwa sababu ya kifo cha Bibi Khadija. Mwili haukurudia tena katika hali yake. Na ndiyo maana nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alichunga heshima ya mke wake. Haya bado angaliki hai na hata baada ya kufa. Siku moja wamekaa wako na mwana Aisha radhiyallahu anha, na mnajua Aisha alikuwa sio mchezo, sio mchezo kwa mume wake. Tunasemaga sisi ilikuwa ni desade comme les pigeons. Kwa mume wake Muhammad walikuwa ni wawili wawili kama njiwa, ni hivyo Desade comme les pigeons. Aisha alikuwa hamuachi mume wake Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lakini aliolewa kwa mtume na umri mdogo. Kuna makosa yalikuwa yanatokea anaenda sambamba na umri wake. Siku moja mtume amekaa yuko pamoja na Aisha, kasikia hodi, mtume akagutuka akasema, Allahumma hala. Hii sauti iwe ni ya Hala. Hala alikuwa ni ndugu yake na bibi Khadija, ni Hala tu bintu Khuwailid, ndugu yake na Khadija bintu Khuwailid. Khadija kesha kufa hapo, miaka imepita. Mtume anashtuka, awe ni Hala huyu. Aisha anasema faghirtu wa faqultu, wivu ukapanda. Ni hivyo wivu ukapanda pale pale. Nikamwambia mtume awe nao na Khadija, Khadija wa Khadija. Kwanza alikuwa ni kizemba, mzee, meno kinywani tena hayaenei. Tuko sisi hapa. Bali katika lugha nyingine Bibi Aisha akasema, hakika Allah tabaraka wa taala amekubadilishia akakupa mwingine mwanamke bora zaidi ya Bibi Khadija. Rasulu alikrashi rai live mbele ya Aisha, akamwambia la wallah, hapana, Allah hajanibadilishia bora zaidi ya Khadija, bado bado bado. Nini na mnavyo walivyoishi na Bibi Khadija, utashangaa. Wakati wa Fathu Maka, nimalizie kisomo changu. Wakati wa Fathu Maka ndo utashangaa Rasulu anaingia akisoma suratu Al-Fathu. Sauti yangu haendi vizuri. Naam, nachokusudia ni hiki. Wameshaingia katika mji wa Maka, matajiri wa Maka, watu wenye heshima zao, kila mmoja ana shauku ya kumpokea mtume. Lakini Rasul akawaashiria maswahaba, kaniwekeeni hema sehemu fulani, barakallahu fikum, kaniwekeeni, njengeni hema sehemu fulani. Sasa watu wanasema, ya Rasulullah, utalala nje, majumba ya fahari yako ndani ya hema. Mtume anasema yeye, niwekeni hema. Mnajua kwa nini dada zangu? Walivyopeleleza wakakuta ilikuwa ni jirani ya kaburi ya mke wake Bibi Khadija.
Yani Rasul kwa yale ile kumbukumbu, dhikrayat, tunasema si Wafaransa les souvenirs, dhikrayat, anaona bora alale pembezoni ya kaburi ya mpenzi wake, japokuwa yeye iko juu ya ardhi na mpenzi wake iko chini ya ardhi, lakini awe karibu ya Bibi Khadija, kwa namna Bibi Khadija alivyomshika mme wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitamalizia dakika zangu tatu. Na kijana ameishi na mke wake miaka, wakakosa uzazi, ikalazimika waende hospitali kufanya vipimo. Daktari akafanyia wote wawili vipimo, kisha akawaambia nendeni siku fulani mtarudi kuchukua majibu. Ilipofika ile siku ya kwenda kuchukua majibu, mke akawa yuko na shughuli. Mume akamwambia usijali, wewe baki, acha mimi nende, nitakuletea majibu. Alivyokwenda, nifate vizuri nafasi. Alivyofika hospitali, daktari akampa majibu, akamwambia vipimo tumefanya vyote, wewe mwanaume uko mzima, lakini mke wako hana uzazi. Yule kijana akasononeka, akaumia, akarudi na majibu. Sikiliza hapa. Alipofika nyumbani, mke anamgoja mlangoni. Ehe, umepewa jibu gani? Akamwambia mke wake, kwa kweli majibu sio mazuri, lakini sio mazuri kwako, sio mazuri kwangu, ni mazuri kwako. Wamekuta mimi sina uzazi, wewe ndio una kizazi. Ule nilijua, nilikuwa nashakia tu, aje mimi, aje. Basi mme tangia hiyo siku hakuaga na heshima tena ndani ya nyumba. Ukifanya nitaondoka zangu mimi hapa. Si nimeikaa tu hapa najaza choo, maneno ya ajabu ajabu wallahi. Kashfa nyingi sana. Kijana ametulia. Mpaka siku moja dada akasema mimi nimevumilia, nimechoka. Kaita familia zote mbili. Bwana, waonyeshe majibu. Wape majibu hapa familia. Mimi nimechoka. Kijana nainama. Mke wangu nataka kweli nitoe. Wape majibu. Nimechoka mimi. Kijana akaingia chumbani, akaileta ile karatasi, akamkabidhi baba wa mtoto mwanamke, msomee binti yako. Walivyosoma karatasi inasema, kutokana na vipimo, mme ni mzima, mme ana uzazi, lakini mke ndo hana uzazi. Yule akasema mnasemaje? Ambia baba yako ndio anasoma, msomee tena mara mbili mara tatu. Na familia nzima wote walikuwa shapewa ripoti kwamba mme ndiye hana uzazi. Wote wakamwelekea yule kijana, kwa nini ulifanya hivi? Akaambia wazazi wangu, mimi nampenda mke wangu, sikuwa na shida nimpe uchungu namba mbili. Nikimwambia kwamba hana uzazi ataumia, halafu familia itanitia pressure nimwache, nitamuongezea uchungu. Nilitaka mimi tubaki naye, iko siku Allah atatupa kizazi kwa huruma wake. Lakini mke wangu hakunielewa, akaninyanyasa, akanitesa. Majibu ndiyo hayo. Sasa wanamuuliza kijana, unasemaje neno lako la mwisho? Mwe mnasemaje? Asemeje neno lako la mwisho? Binti dada ameinama chini, machozi tu, hana la kusema. Kijana akasema, mimi penzi langu bado liko pale pale, akinikubalia kuendelea kuishi tutaendelea, na hamu ya kupata watoto nifanyeje? Nitachukua. Nasema pole pole, siwaambii mweye, naambia mashehe tu huku. Nasema pole pole, nitachukua namba 2. Mwamkusikia hawakusikia wao shekhe. Nitachukua namba 2, lakini mke wangu simuachi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.